Promova TV, a home of testimonies.
Namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promova TV, hii ni Promova TV na hapa unapoona katika eneo hili ni moja kati ya milima ambayo inapatikana nchini Tanzania na katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, na hapa ni eneo linaitwa Mission. Nimekuja hapa nikiwa na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye atatueleza kwa undani zaidi, lakini moja kati ya vitu ambavyo pengine nikikwambia utaweza ukaelewa ni nani, ni moja kati ya wachungaji ambao walihusika kumkamata mchungaji Amieli Katekela kipindi akiwa mchawi, akiwa bado ni mchawi na akamkamata. Bila shaka umewahi kusikia mchungaji Amieli Katekela akimtaja mchungaji Joseph Kavea kutoka Tabora kama mmoja ya walezi wake, lakini pia ukiachilia mbali walezi, akielezea pia kwenye ushuhuda wake kama uliwahi kusikia, akieleza jinsi ambavyo alikamatwa kipindi kile. Sasa leo tumebahatika kutembea mpaka huku Sikonge, tumekutana naye mtumishi wa Mungu hapa. Tunatamani kufahamu kuhusiana na ilivyokuwa anavyomfahamu mchungaji Amieli Katekela, lakini pia utaelewa kuhusiana na hapa ambapo tumesimama. Sio jiwe tu la kawaida hili, kuna historia yake na kuna kitu, kuna madhabahu kubwa kwelikweli ambayo tumeikanyaga hapa kwenye poli hili la Mission huku Sikonge, Tabora, Tanzania. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Ndio, ndio. Hongera sana kwa huduma. Naona mmekuwa mkiendelea na kongamano hapa na mko hatua za mwisho mwisho.
Ndio, ndio.
Limekuwaje kongamano kwa ujumla?
Kongamano limeenda vizuri sana. Tunashukuru Mungu, tumekuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali. Wamehudhuria kutoka Moshi, Dar es Salaam, Mwanza, na baadhi ya wilaya za mkoa wa Tabora.
Sawa sawa. Sawa.
Tumekuwa nao.
Hebu tuanze kwanza, ujitambulishe jina lako kwa yule ambaye anakufuatilia afahamu jina lako, ni mchungaji pia wa kanisa gani? Karibu sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Joseph Zakayo Kavea wa kanisa la Calvary Prayer Church Tanzania.
Kabla hatujaenda kwa mengine yote, mtumishi, hebu tueleze kuhusiana na mchungaji Amieli Katekela. Tunamfahamu hivyo kwa sasa, lakini alitueleza historia yake. Alikuwa mchawi, ameshiriki sana, amefanya kazi kama kiongozi chifu wa kabila la kichawi kule kabla hajaokoka. Kuna historia ndefu sana, lakini kule alikutaja. Hebu tueleze wewe ambavyo unamfahamu mchungaji Katekela.
Mchungaji Katekela nimemfahamu akiwa mchawi. Na jinsi nilivyomfahamu Katekela, sikujua connection ya Mungu alivyo ni connect, lakini ndivyo ilivyokuwa nikiielezea. Nikiwa natokea Mwanza kuja kuanza kazi hapa Sikonge, nilikuja nikaanza kazi na baadaye nikasikia mzigo mzito sana ndani yangu, ingia kwenye maombi ya muda usiojulikana. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi ya muda usiojulikana. Niliingia kwenye maombi marefu. Nakumbuka niliomba muda mrefu sana. Siwezi kukumbuka ni muda gani, lakini ilikuwa ni muda mrefu. Na baadaye siku moja nikiwa kwenye maombi ya usiku kama saa 4 hivi, nikasikia sauti inaniambia nenda Kigoma. Hasa Kigoma sijawahi fika. Naenda kwa nani? Lakini sauti ikawa kubwa sana, nenda Kigoma. Nenda Kigoma. Na wakati huo ndo naanza huduma, nilikuwa na hali ngumu sana. Yani maisha yangu yalikuwa duni. Nikaanza kusikia nenda Kigoma. Baadaye nikakubali, kwa maana kwamba nilikuwa na mchungaji mmoja Kigoma vijijini ambaye nilisoma naye chuo. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta kwa sababu nasikia sauti ya kwenda Kigoma. Nikaanza kumtafuta niende kwake ili kwamba nikikanyaga Kigoma hii sauti itapungua au Mungu atanielekeza ni Kigoma niende sehemu gani. Wakati naendelea nikakumbuka kuna mtu mwingine Kigoma namfahamu, Mzee Alexander Mgunda. Sasa nikajiangalia, nikimwambia huyu mzee Alexander Mgunda naenda na kuja kwako, nikafikiri mambo mengi sana. Kwanza ni mzee, ukilinganisha na mimi umri wangu ni mdogo. Ilikuwa mwaka 2013. Ukilinganisha na mimi umri wangu ni mdogo, ndo naanza huduma, nina miaka michache. Huyo mzee nitaenda kumwambia nini? Nikajilinganisha uwezo wangu wakati huo nilikuwa na suruali mbili.
Sema ukifua moja unaacha moja inakauka. Hivi naenda kusikilizwa na nani? Kwa hiyo nilijihoji maswali mengi sana, lakini baadaye nikapata majibu hivi kwamba sasa mpigie simu kwa sababu unafahamiana naye, umwambie tu kwamba nitakuwa napita tu nikusalimie, ila naenda kijijini. Kwa sasa nikaingia kwenye maombi, nikasema Mungu, kama kuna mahali nakwenda umenielekeza, naomba sasa nifike hapo kwa mzee Mgunda. Na kama ni hapo basi niende nihubiri hapo, nizungumze ule ujumbe ambao unanituma. Kwa hiyo nikafanya maombi ya ishara kwamba mzee Mgunda akinipokea vizuri kwa amani, basi nitahubiri hapo, lazima atanipa. Lakini kama nikiona amenipokea kwa mapokezi ya kuninyanyasa na hivi kwamba umri wangu na vile uwezo wangu kiuchumi haukuwa mzuri, nikaona labda ameninyanyasa kwa mazingira hayo, nitajua Mungu hujanituma hapo. Kwa hiyo nikawa nimempigia simu nikamwambia mzee, nakuja lakini nitapita tu nikusalimie, mimi naelekea sehemu nyingine. Mzee hakuhoji chochote, akasema sawa, karibu. Hakuhoji chochote, hakuhoji kabisa. Nikaondoka. Kwa hiyo nikapanda treni, wakati ule nilipanda treni. Nikaenda paka Kigoma, nakumbuka nilifika saa 4, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilifika saa 4. Nikashangaa yule mzee bila kujua maisha yangu, nikakuta amemtuma kijana wake ambaye sasa ndiye mchungaji wa kanisa la Mji Mwema. Akamtuma mchungaji huyo, bado alikuwa ni mwanamuziki kwenye ile kanisa. Akamtuma, akaja stesheni, ameendesha gari lake, akafika mpaka stesheni, nikamwelekeza nimevaaje, akaniona, nikashangaa nimepokelewa vizuri, nikaingia kwenye gari nzuri, akaendesha mpaka Mji Mwema. Nilipofika Mji Mwema nikashangaa sana, jambo la ajabu. Nikataka kuvua viatu, mzee akaniambia hapana, usivue viatu. Nikaingia na viatu mpaka ndani. Nikaanza kuona hapa napokelewa. Tulipofika eneo fulani akaniambia weka viatu vyako, vaa viatu vingine. Nikavaa viatu vingine, nikaenda kukaa kwenye kochi. Tukaanza mazungumzo na yule mzee. Jumamosi sasa, ukumbuka hiyo siku ni kesho ni Jumapili. Tukaanza mazungumzo, lakini langu nawaza tu, mbona nasikia kwamba hapa ndipo nitakapohubiri. Nimeendelea vile, wakati najiandaa sasa, tumechoka, nasema nataka niende kulala. Mzee akaniambia sasa, kesho utazungumza na watu wa Mungu. Nikaona kibali cha Mungu tayari. Inawezekana ule mzigo ambao uko ndani yangu nakwenda kuutua hapo. Nikafurahi sana, hata sikujiandaa kwa sababu tayari nilikuwa nimejiandaa muda mrefu, nina ujumbe ambao nakwenda kuhubiri. Nienda tu kulala. Asubuhi kulipokucha, ibada ikaanza, wakasifu watu, baadaye nikakaribishwa kuhubiri. Nakumbuka nilihubiri. Nakumbuka mpaka hata siku ya kwanza nilihubiri kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, ambacho kwenye kitabu hiki ndo utangulizi wake. Nilihubiri kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Nikahubiri ndani kama ya saa moja. Watu walibarikiwa sana. Baadaye nilipomaliza mahubiri, mzee akasema basi hautatoka leo wala kesho, tunakupa siku 8, utakaa hapa Mji Mwema uhubiri na ufundishe watu kile ambacho Mungu amekupa. Inaonekana una kitu cha Mungu. Kwa hiyo nikaendelea. Jumatatu nikapanda madhabahuni. Semina ile imetangazwa, watu wakaanza kupigiana simu, wanaandikiana message, kuna mtumishi amekuja kutoka Sikonge. Nikahubiri siku ya Jumatatu. Nilikuwa nazungumza ujumbe ambao uko kwenye kitabu hiki, jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala. Nikaongea vitu vingi sana. Kuna sehemu kwenye kitabu imeandikwa muundo wa kuzimu, jinsi kuzimu palivyo. Wakati naendelea kufundisha vile, kumbe mchungaji Katekela alikuwemo ndani ya lile kanisa na bado akiwa mchawi. Akawa anashangaa kwa maelezo baadaye tulipomkamata, akawa anashangaa mbona anaongea vitu vya juu sana vya kule kuzimu, au huyu naye ni gwiji. Kwa hiyo akaanza kunipima kwa namna alivyoweza kunipima yeye, lakini kuona labda mimi nafanana na wachawi wenzake, basi mimi nitakuwa kiongozi wa wachawi. Vipimo vyake naona viligonga mwamba. Ilikuwa siku ya Alhamisi, nimemaliza kufundisha masuala ya kuzimu, jinsi kuzimu palivyo, na mambo mengi nikayaweka wazi, jinsi shetani anavyofanya kazi kule kuzimu. Wakati nashuka tu madhabahuni, nikasikia sauti inaniambia, yatosha kuizungumzia kuzimu. Kesho ongea mambo ya mbinguni, palivyo mbinguni. Akaanza Mungu kunifundisha hii somo la mbinguni palivyo. Mungu alinifundisha, nilizungumza kule Kigoma. Nafikiri kwa uzuri ule nilipolizungumza ile somo la mbinguni palivyo, nafikiri ni kama bado sijapata kiwango tena hicho kulizungumza hilo, lakini kulikuwa na kusudi lake. Kweli ile Alhamisi nimeenda kulala, Ijumaa Niko madhabahuni. Nilipofika madhabahuni, kwa sababu tayari nimebadilishiwa ujumbe niende mbinguni, nikafungua kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Nikasoma vile mbinguni palivyo. Sema Yohana akapelekwa kule mbinguni, lango la mbinguni likafunguliwa.
Nakumbuka hapo mtumishi Katekela aliwahi kutueleza hapo kwenye ushuhuda wake kwamba kuna kipindi alikuwa kanisani na mchungaji akawa anahubiri habari za kuzimu, naye akatamani aendelee kule kule kwenye kuzimu, lakini ghafla mchungaji akabadilisha akaanza kuhubiri habari za mbinguni.
Ndio. Ndio.
Tunakumbuka kipande kama hicho aliwahi kukisema.
Nilikuwa mimi sasa.
Okay.
Nilikuwa mimi.
Sawa.
Kwa ujumbe nilibadilishiwa madhabahuni. Baada ya kushuka madhabahuni ile Alhamisi. Kwa hiyo nikawa nibadilishiwa ujumbe, Ijumaa nikaambiwa na yani ile Alhamisi usiku nikafundishwa somo la mbinguni palivyo. Kwa hiyo nikakisoma kile kitabu cha Ufunuo, nikaona yale mafunuo ya Yohana alivyoonyeshwa mbinguni pakoje. Nilipaelezea vizuri sana mbinguni. Wakati naendelea kupaelezea mbinguni palivyo, Katekela akawa ameisha kabisa. Akawa ameisha kabisa. Basi nilipoita sasa watu wa kuombea, watu kipindi cha maombi, hapo sasa ndipo nilipogundua humu ndani kumbe kulikuwa na mtu ambaye sio wa kawaida. Lakini sasa Roho Mtakatifu alinishuhudia, nikamwombea, nikawa nimemwombea kile nilichoongozwa kumwombea nacho, niliweka mkono juu yake, nikamfarakanisha na yale malango ya kuzimu. Ambapo sasa nilikuwa nashuhudia niombe maombi hayo. Baada ya hapo ndio sasa akafunguka, Katekela akafunguka. Hapo sasa sikuendelea kufuatilia, maana baada ya hapo mimi nikatoka nikaenda kupumzika. Huku nyuma sasa ndo vitu vikaanza kufichuka, vikaanza kufichuka. Baada sasa ndo nakuja kuambiwa, baada ya siku kadhaa ndo nakuja kuambiwa humu kanisani kulikuwa na chief, kulikuwa na gwiji. Ndo nikamsogeza sasa, nikaanza kuzungumza naye. Akaanza kuniambia vile alivyokuwa na kadha na kadha na kadha. Basi tukawa tumeachana hivyo. Akawa tayari sasa ndo ameachiliwa. Kwenye wakati huo ndo tulimuombea akaachiliwa na vifungo vyote vya uchawi ambavyo vilikuwa vimemkamata. Na tunamkabidhi sasa kwa mchungaji Mgunda. Sasa mchungaji Mgunda anamlea hapo kwa sababu ndio babu yake aliyekuwa anamlea. Mimi nikarudi Sikonge. Niliporudi Sikonge nilikaa kwa muda mfupi sana. Nikaa kwa muda mfupi sana. Siku moja Katekela alinipigia mchana. Tukaongea naye, nikampa maelekezo ya maombi, alikuwa kwenye maombi ya masaa 24. Nikampa maelekezo ya maombi anavyotakiwa kuomba na nini. Sasa yuko kwenye maombi kule Ujiji, kanisani kwa baba yake. Usiku ulivyoingia ninakumbuka ilikuwa kama saa 2, kitu kama saa 2, saa 2:30 kwenda saa 3. Nikaona simu yangu inaita, naangalia kijana wangu Katekela. Nilipopokea nikaona anakimbia, anapiga kelele, baba, baba, analia, baba, baba. Nikamwambia vipi, mbona unakimbia na unalia? Akasema baba, kuna watu wananifukuza, wamenitoa kanisani, nilikuwa kanisani kwenye maombi, nimeshangaa nikaona mtu ameninyoshea mkuki na mwingine yuko nyuma yangu. Kwa hiyo nimeanza kukimbia hapa nakimbia. Lakini napo nikamwambia hebu simama. Kwanza kabla sikumwambia simama, nikamwambia hao watu wanafananaje? Akasema hao watu ni wa ajabu. Wengine nikiwa nakimbia hivi mbele wanatokea ardhini. Wanatokea ardhini vu, alafu wanapanda juu na juu ya vichwa vyao wanawaka moto. Nikagundua ni majini. Nikamwambia simama hapo hapo, usiendelee kukimbia. Nikamwambia simama. Alinisikia kwa sababu pia alikuwa anaijua ile nguvu iliyomtoa yeye. Akanisikia akasimama. Aliposimama nikamwambia vipi, bado wanakufuata? Akasema hapana, na wao wamesimama. Okay, sawa. Sasa ndo nikaanza kuomba kwa jina la Yesu na wateketeza moto. Nikasikia kwenye simu anacheka. Akacheka, nikamwambia unacheka nini? Akasema baba, wanakimbia. Wanakimbilia wapi? Wanaenda ziwa Tanganyika. Sasa wapo nawaona, hawapo tena. Lakini hapo hapo ndo akasema baba, mimi huko nitakufa. Naomba nije huko uliko wewe ili unisaidie. Ndo sasa nikamwambia njoo muage mzee Mgunda. Akamwaga mzee Mgunda, akaja nikakaa naye nyumbani kwangu miezi mitatu. Sasa katika ndani ya hiyo miezi mitatu tukatembea naye wakati namfundisha. Nimemfundisha maombi Katekela. Nimemfundisha maombi kwenye hii madhabahu, kwenye huu mlima hapa mlimani.
Mlimani hapa.
Amefika Katekela. Sasa siku moja nikamwambia twende mlimani. Nina maombi yangu binafsi lakini twende na wewe kwa sababu naendelea kujifunza. Tukafika eneo sasa, tuna hiyo njia hapo tunafika, tukafika eneo lile pale. Tulipofika eneo lile pale nikaona mwenzangu ni kama amechanganyika fulani, nikasema esi mapepo yanataka kumrudia namna gani?
Akasema hapana baba, hamna kitu kinachonirudia hapa. Akaanza kuzunguka huko, akazunguka. Akasema baba, kuna kitu hapa. Nasikia kuna kitu hapa baba. Baba, akaja mpaka sasa anakuja kwenye hili jiwe.
Hili jiwe hili.
Ehe, akaja kwenye hili jiwe. Akaja mpaka hapa, akaangalia kuanzia huo mstari, akauangalia, akauangalia huo mstari. Nikaanza kushangaa, mambo ya kiroho ni ajabu sana. Huu mstari una shida gani? Akauangalia, alipofika kwenye hili eneo, akasema baba, sasa ngoja uone nikuonyeshe kitu. Akachukua kijiwe pembeni huku, akachukua kijiwe kama hiki. Akagonga gonga hivi hapa hapa hapa, akagonga ka, ka. Yaani mimi nilikuwa sioni chochote anachogonga. Akagonga ka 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 ka, ka, akabandua kidude cheusi. Alipokibandua mimi ndo nikagundua kwamba hilo kumbe halikuwa jiwe. Ndani ya kile kitu alichokibandua kina ushanga mwekundu, kikawa na ushanga mwekundu. Sasa, sasa hii ni nini? Ndo akaniambia sasa hii hapa, ngoja nikufundishe baba, hii ndio darubini ya kwako huku. Ukiwa unaomba kule chini, wanakujaga hapa wanaangalia maombi yako yana nguvu kiasi gani, maombi yako yana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo mhusika anayekuwepo hapa ndiye anayewaambia maombi yamepanda viwango, tusambae kwenye kilinge. Umeona? Tusambae kwenye kilinge tutoke. Maana haya maombi sasa yanatufikia. Ujue wakati huo kuna wale mabinti wanne waliokuwa walionileta sasa kunionyesha lango la kuzimu.
Kuzimu. Okay, kwenye mlima huu huu.
Ni kama miezi kwenye mlima huu. Ni kama miaka miwili walishanipitisha hapa, lakini hawakunionyesha hiki. Ila walichonionyesha wao wakaniambia, mchungaji, unaliona hili eneo la uwazi hili. Hili eneo la uwazi, wakaniambia wachawi wanaovaa nguo nyeupe wanakaa hapa. Wachawi wanaovaa nguo nyeusi wanakaa upande huu. Wachawi wanaovaa nguo nyekundu wanakaa upande huu. Kwa hiyo wachawi wengine kutoka sehemu mbalimbali, Sumbawanga, Shinyanga, wapi, Mwanza, huwa wanakuja wanatua hapa. Kuna kuaga na watu wengi wanafurika hapa kama takataka. Kwa hiyo sasa wakiwepo hapa wale wachawi wengine wadogo wadogo ndo wanaweza wakatumwa sasa. Anasema tufuatie kiti huko mtaani. Anasema tufuatie kiti. Akisema tufuatie kiti, maana yake anafuatwa mtu ambaye hana nguvu ya Mungu. Analetwa hapa kwenye hili. Akishaletwa hapa ndo anaambiwa sasa yule mchawi aliyemtuma kitu ndo anamwambia yule mtu, anasema badilika uwe kiti. Yule mtu anabadilika anakuwa kiti, anakaliwa mpaka asubuhi. Ndio ile unasema kwamba mtu anaamka, yeye jamani, mgongo nauma, mama, yani mbavu zinauma. Kumbe ulikuwa umebadilishwa kiti usiku, umekaliwa na mchawi mnene kwa namna hiyo. Kwa sasa nikagundua hawa walinileta hapa wakasema hiki ndio kilinge kikubwa kwa wilaya ya Sikonge, kwa mji wa Sikonge, na walisema wanakutana wachawi paka Sumbawanga hapa. Lakini huyu naye ni mchawi gwiji, ni chifu aliyekuwa anatumiwa na uchawi mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Amekuja naye bila kujuana na wale. Sawa? Akaja akaniambia ngoja sikiliza. Akaja akatoa darubini hapa. Kwa kupitia hapo tukaanza kupata mateka wengi, tukapata mateka wengi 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 sana. Tulishuka tunashangilia huko chini. Tumepata mateka. Kwa hiyo ndivyo ninavyomfahamu Katekela. Ni kijana wangu, ni mwanangu wa kuzaa na mlima huu hapa kwenye hii madhabahu ndipo alipojifunzia maombi. Baada ya tukio lile la kutokewa na wale watu wa ajabu ambao walikuwa wanampeleka kwenda kumtumbukiza ziwani. Yaani kiuhalisia walikuwa hawana uwezo wa kumshika, ila yeye aliondoka pale kwa zile hofu. Na ndio maana walikuwa akilichenga ziwa Tanganyika, anatokea huko wanamgeuza ili
Aende ziwani.
Alenge ziwa Tanganyika. Maana ni mpaka angefika ziwa Tanganyika na anagusa maji hivi, angetokea mtu akainuka hivi ili amsogeze ndani kabisa, afie ndani ya ziwa Tanganyika, asifanye kile anachokifanya sasa hivi. Ilikuwa vita yake. Hiyo vita ilikuja ikaishia Sikonge.
Oh, sawa. Haya, mtumishi ametueleza hapo kwa undani zaidi, tumeweza kuelewa. Hivyo ndio alikutana na mtumishi mchungaji Katekela, na mchungaji Katekela huwa anaeleza kwamba huyu mchungaji amebaki kuwa mlezi wake kwa muda mrefu kuanzia kipindi hicho. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi nimekufuatilia na nimeona umekuwa ukieleza sana habari hizi za uchawi, ushirikina, ukionyesha kukamata wachawi, kukamata wakileta bidhaa mbalimbali za kishirikina. Hebu nieleze ni kwa muda gani umekuwa ukidili sana kwenye hilo eneo na ni mafanikio kiasi gani ambayo ya kiroho umeona kupitia hilo eneo ambalo umekuwa ukilifanya?
Mwaka 2007 ndio mwaka niliitwa nikiwa Mwanza. Kanisa langu la kwanza nilifungua Mwanza kule Nyamuhongolo. Nimetumika Mwanza miaka 7. Nikaenda chuo cha Biblia Bwiru TAG pale. Nimesoma miaka miwili nikawa nimepata wito wa kuja huku. Kabla sijapata wito wa kuja huku ndo nikasikia ujumbe wa jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Nilipousikia ule ujumbe ndipo nikaanza kufuatilia. Baadaye Nikajikuta sasa kwenye ule ujumbe kulikuwa na nguvu, nikapewa mistari, nikapewa maandiko na vitu vingi sana ambavyo kwenye ujumbe ule nikavipokea. Na wachawi wangu wa kwanza nilipowakamata ndio ambao walikuja kunithibitishia kwamba ujumbe huu nilikuwa nimepewa na Mungu kwa ajili ya kufichua wachawi. Ni mwaka 2010 ndo nimeanza kuhubiri ujumbe huu. 2010 ndo nimeanza kuhubiri ujumbe huu. Tangu mwaka 2010 mpaka leo, mpaka mwezi uliopita tumekamata mchawi ya Igunga, yeye ni wa 80 wa 88. 88. Akiwemo Katekela na wengine hao na wanashuhudia. Ni 88. Ni kwenye ujumbe huu wa jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala. Kitabu hiki kina sura tatu tu. Kina sura tatu tu. Sura ya kwanza kinazungumzia jinsi ya kufichua vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Sura ya pili kinazungumzia jinsi ya kinazungumzia kumiliki, kinazungumzia kumiliki vitu vya kiroho. Na sura ya tatu kinazungumza jinsi ya kupiga uchawi na wachawi katika ulimwengu wa roho kwa neno la Mungu. Kwa hiyo nimekuwa na mafanikio makubwa sana ya kupigana na wachawi, na wachawi kwa kweli siwaogopi, na hata wao wanajua, wanasalenda kabisa kwa ujumbe wa neno la Mungu ulioko ndani. Kitu kikubwa zaidi kwenye mafanikio ya ujumbe huu, nimekuwa msomaji wa neno, nimekuwa muombaji pia, kama nilivyokuonyesha kambi yangu iko pale. Naweza nikamaliza miezi 6, nikitoka hapo tunaenda kukamata mikoba. Na kama ulivyofuatilia mikoba mingi ya kutumia mikoba mingi ya watu waliokuwa wachawi wakubwa, wamerudisha mikoba yao.
Okay. Kupitia huu ujumbe na harakati zote hizi, jinsi ambapo umefanikiwa kukamata hawa wachawi na mambo yote ambayo yameendelea, kuna kitu gani ambacho kinabaki kama siri ambayo umeigundua kupitia hawa wote ambao umekuwa ukikutana nao, ukifanikisha kuwarejesha katika njia nzuri? Kipi ambacho kinabaki kama siri ambayo unaweza ukamwambia hata mtazamaji na msikilizaji azingatie sana katika mapambano ya kiroho?
Ndio. Na kuelewa vizuri swali lako.
Ndio.
Kitu ambacho kimekuwa ni siri na imekuwa ni kama changamoto kwamba hivi asilimia kubwa ya wachawi, yani kama nilivyosema, uchawi ni roho kutoka kuzimu moja kwa moja kwa Lucifer kwa lengo la kuwachukua wanadamu kuwapeleka kuzimu. Kwa hiyo inapomvaa mtu kunahitajika nguvu ya Mungu ya ziada ya kumtoa mtu kwenye eneo la uchawi. Asilimia kubwa nimekutana na yani changamoto kubwa kwa watu ambao wanakuwa wanapita kwenye eneo la uchawi ni kwamba asipomaanisha, sawa, asipomaanisha mchawi mwenyewe uliyemkamata, asipomaanisha kwamba najitoa sasa mimi kwenye huu uchawi, sitaki tena kuendelea. Na wewe yani kwa mfano wewe ukilegeza maombi ya kuendelea kumwombea kwenye eneo hilo, asilimia kubwa hawasimami. Na kujitoa kwake ni kwamba mpaka atoe vitu vyake vyote ambavyo anavitumia kwenye uchawi. Akiachia hata kimoja, wewe hata kama ukimwombea vipi, ile ndo inabaki kuwa hati ya mashtaka kwake kwamba hii mbona hujaitoa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu anakuwa hajaitoa, unaweza ukamwombea vile vitu ukiwa naye vikamwacha, lakini akitoka tu akienda mahali fulani, shetani anaangalia ile connection ya kile kitu ambacho amekiachia hajakitoa, na hasa kwenye eneo la mikoba. Kwa hiyo kwenye uchawi, siri kubwa ya mtu kuacha uchawi ni kuhakikisha amekabidhi mikoba yake yote. Lakini jambo la pili ambalo nimekutana nalo kwenye kazi hii ya jinsi ya kufichua ni vita kubwa sana. Ni vita kubwa sana ambayo yani usipokaa vizuri unaweza ukaacha kabisa kufanya hii kazi, na kama hauna wito nayo. Ina vita kubwa sana, unatafutwa usiku na mchana kwa sababu unakanyaga maua ya watu na unawafichua kuwaweka wazi. Unajua mtumishi, sio jambo la kawaida kwamba mtu anakuletea mkoba wake, anakuambia hii ni mifupa ya rubino, hii sijui ni nyama za watu, hii ni mifupa, sijui hii ni jino la mwanamke mchawi. Kukuletea vile vitu ni vya thamani sana. Leo tu mtu kukuletea namna hii panahitaji nguvu ya ziada ya maombi. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinahitaji mtu uwe na nguvu. Sasa kwenye maeneo hayo mapambano yanazidi kuwa makubwa sana. Kwa sababu ukishamkamata mmoja anafichua siri za watu wengi. Sasa watu wengine wale ambao wako kwenye hiyo giza, inakuwa ni kwamba kwa nini unaingia vita na wao ili kukunyamazisha.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye vitabu kuna vitabu kama vingapi ambavyo umekwisha viachia? Maana naona hiki ni jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Kuna vitabu vingine ambavyo tayari umekwisha viandika?
Ndio. Kuna kitabu hiki ndio cha kwanza ambacho nimekiandika, jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Lakini nimeandika kitabu kingine kinaitwa Pesa ni ya Kiroho.
Na chenye nimezungumzia sana vile ambavyo mtu anaweza akafanikiwa. Mafanikio si katika kufanya kazi, lakini mafanikio kabla hujafanya kazi uwe salama rohoni. Kwa sababu rohoni ndiko kuna tengenezwa baraka zote. Usipokuwa vizuri rohoni, manake hata huu wizi wa kuibiwa unaweza ukaibiwa tu vitu vyako bila kujua wewe. Nikiwa na maana kwamba katika ulimwengu wa roho shetani anaweza akavuruga vitu vyako vyote. Ukija katika damu na nyama huwezi kufanikiwa kabisa. Mungu akanipa ujumbe, nikaandika kitabu kinaitwa Pesa ni ya Kiroho.
Okay.
Nikiwa na maana hata wale wanaotafuta pesa lazima wawe rohoni, kama wale wengine wanavyotafuta pesa upande mwingine wa pili. Akiambia toa mtoto, wanatoa, wako rohoni wale.
Okay.
Lakini namalizia kuandika kitabu kingine ambacho kitakuwa ni mwendelezo wa hiki. Kile kina ujumbe wa dunia kuzimu, kuzimu duniani. Na kimalizia alafu kiweze kusomwa na watumishi wengine kabla sijakitoa. Kwa hiyo nafikiri mpaka mwezi wa tano, wa sita kitakuwa tayari kimekamilika.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwenye hilo ninapata swali moja ambalo natamani ulijibu. Kuzungumzia kuhusu uchawi kwa watumishi wa Mungu, yani kuna umuhimu gani wa kuelewa kuhusiana na mambo haya ya kichawi, vifungo kwa mtu ambaye ameokoka na anamtumikia Kristo? Kuna haja na kuna umuhimu wowote?
Ni muhimu sana.
Kwa nini?
Ni muhimu sana kwa sababu wakati Mungu ananipa ujumbe huu aliniambia hivi, unahubiri watu, yani unaweza ukaona unahubiri watu na waona hao, lakini sio watu kiuhalisia. Watu unaowaona imebaki kopi, watu wenyewe wanatumikishwa kuzimu. Kwa hiyo namna ya kuwahubiri watu ni kuwarudisha watoke huko waliko kuzimu. Ni nguvu gani inayotumika kuwakamata watu hapa duniani hata wasiweze kuokoka? Cha kwanza kabisa ni wachawi. Yaani mtu asikudanganye. Mimi najiuliza maswali mengi. Kuna kipindi mimi nilipigwa vita kwenye kitabu mpaka wachungaji wakasema, wewe unataka kutengeneza imani nyingine. Nikataka kukubali kwa wazee, lakini nilikuja kupata nguvu baada ya kukamata wachawi kadha wa kadha. Nikapata nguvu, nikasema huu ni ujumbe wa Mungu. Mbona hawa ni wachawi na wanarudisha mikoba yao? Sawa. Kwa sasa mtumishi usipomjua shetani ni sawa na unapigana na mtu usiyemjua. Kwa kuna uhalali na kuna uhakika. Watu, unajua watu wanasema tu anaokoka, alafu anasema akishaokoka basi umemaliza.
Yote yamekwisha.
Sio kweli. Ukiokoka unatakiwa kuchukua hatua za kutembea na kujifunza maarifa ya kila ambacho tayari umekipokea. Unaona? Kwa hiyo mtu akisema mimi siwezi na sitaki kujua uchawi na nimeokoka hivyo, ni jambo gumu sana. Mjue adui yako, mbinu anazozitumia ili wewe ujue una silaha zenye uwezo kiasi gani za kupambana naye. Kwa hiyo mimi unajua sitaki tu kumjua Mungu. Wa kwanza kumjifunza mimi najifunza kwanza nimjue shetani. Mimi nataka nimjue sana shetani, mbinu zake anazozitumia kuliua kanisa. Na ndio maana nitakapoachia kitabu changu kile cha Dunia Kuzimu, Kuzimu Duniani, nimeeleza mpaka vile ambavyo dunia, mpaka vile ambavyo shetani ana uzao, anazaa, ana namna ambavyo anazaa viumbe na mpaka sasa anazaa. Na vile viumbe anavyovizaa vinakuja huku duniani kwa kutumia maajenti ambao ni wachawi. Sasa usipowajua hao wachawi utahubirije? Kwa hiyo mimi nazungumza uchawi mwanzo mwisho. Na wazungumza wachawi hata kama angekuwa anatembelea nywele moja, namzungumza mchawi kwa maana, kwa namna yoyote ile mpaka awaachie watu. Nimeona mikutano yangu ikiwa na nguvu sana. Na mara nyingi huwa napenda sana, mara nyingi nikienda kwenye mikutano nasema mimi mara nyingi huwa nikienda kuhubiri mahali afu nisipologwa huwa sijisikii vizuri, kwa sababu nisipologwa siwezi kumkamata mchawi, sio wamenikimbia. Wanataka wanilogeloge ili mimi niwakamate walete shuhuda. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo natamani sana kuona wachawi wananilogaloga ili mimi niwakamate kwa jinsi ya kufichua. Ukija kwangu tumefichuliwa mwanangu.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Basi kwa kumalizia hapa, natamani tu uweze kueleza, pengine kuna mtu yuko Sikonge hapa lakini hajajua unapatikana sehemu gani, yuko Tabora hajajua anafikaje na kufikia vipi. Hebu tupatie maelekezo, direction ya kufika kwenye huduma, lakini pia mawasiliano, jinsi ambavyo unapatikana.
Huduma zetu, mimi nimekuwa mtume wa kweli.
Ndio.
Mtume wa kweli kwenye kizazi hiki. Najua kuna mitume wengi, lakini mimi ni mtume wa kweli. Na hapa Sikonge nina matawi mawili. Nimeanza hapo tunapofanyia kongamano, lakini kuna mahali pengine kijiji cha Ulirwansimba. Kwa huku ni Usega, mtaa wa Usega, Misheni, lakini huku ni Ulirwansimba na ni kata hii hii ya Misheni. Haya makanisa nimefungua na nimeacha watu tayari wanaendelea. Kwa sasa mimi niko Tabora mjini Lakini pia Igunga, Ziba, nimeanza kazi mpya pale na penyewe kuna mchungaji ambaye tayari anaendelea tangu mwaka jana nimefungua kazi pale. Maeneo haya yote nayafikia kwa urahisi kabisa. Nafanya huduma nikiwa Usega, watu wa Sikonge wanajua nikiwa Usega, nikiwa Uliwansimba wanajua, lakini Tabora mjini natumika pia. Mke wangu ndiye anayesimama pale kama mchungaji nikiwa nazunguka sehemu zingine. Tabora niko Kidatu, eneo moja Kidatu panaitwa Nguzo ya Pili, kule, kama gereza la kule la gereza la Uyui. Nguzo ya Pili kwenye ukumbi mmoja unaitwa Yerusalemu. Niko hapo bado, niko ukumbini. Ukitaka kunipata unanipata. Lakini namba zangu za simu zinajulikana pia, ni hapa kuna 0713 0713 28 38 79. Hiyo ukinitafuta unanipata kwa njia ya kunipigia, kwa njia ya message, hata kwa njia ya WhatsApp unanipata hapo.
Basi mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri katika huduma.
Amen.
Nafahamu pia wakati mwingine tutakuwa na muda mzuri pia wa kuzungumza pengine kuhusu wito wako, pengine ushuhuda wako pia kabla hujaokoka na mambo mengine. Lakini leo nilitaka tuzungumze hayo machache tu. Barikiwe sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.